Yes, Pastor Joe. Sasa tukikuthibitishia mwanadamu wa kwanza alikuwa wapi au ametokea wapi, ndipo utatukubali au utanikubali. Haya, sikiliza muziki huo sasa. Kwanza, binadamu neno sio sahihi. Kusema binadamu mshatupeleka kwa Wakristo na Waislamu. Adamu sio Adamu, sio binadamu, sema watu. Okay? Sisi ni watu, sio binadamu. Unafikiri Mchina ukimwambia hakuwa nataka kwa Kiingereza binadamu inakuwaje? Binadamu, son of Adam. Wanasema human ni mtu. Okay, twende. Watu wa kwanza kwa mujibu wa jiografia na historia ya uhakika ya dunia, watu wa kwanza wamepatikana Afrika ya Mashariki. Tena hiki kipande kinaitwa Tanzania ndio kwenye ushahidi. Twende Ngorongoro uone nyayo za miaka milioni 4 za watu. Twende huko huko Arusha tuone lile fuvu la Olduvai Gorge la miaka milioni 1,830,000. Ya. Ukienda Ethiopia utakuta kuna skeleton ile, full skeleton miaka milioni 2.5. Twende Kalenga kule Iringa. Huko ndio kuna ushahidi wa Old Stone Age, zama za mawe za kale ambayo ni miaka 450,000 mpaka 300,000. Duniani nenda popote. Ukienda popote duniani, hata ukigugo tu kwenye drive yako, kulikuwa hakuna mtu yoyote anayeishi duniani nje ya Afrika kabla ya miaka 50,000 iliyopita. Kwani hawa hawa watu waliokuwa Afrika Mashariki hapa, bonde la Ufa tunasema Rift Valley, huku Tanganyika kwetu tunakwenda mpaka njia tunavyoona kama na Lake Tanganyika, Kigoma wapi, Rwanda, Burundi, Kongo, napanda juu nakwenda Uganda, na mkondo wa pili wa Rift Valley ndio unapita huko Ngorongoro, Arusha, unakwenda Kenya, ndio unaenda Sudan, unaenda Libya, mpaka unafika Misri kule. Huku chini walioteremka huko South Africa, Zimbabwe, unakwenda mpaka Mali, unakwenda mpaka ndio kwa kina Traore huko, unaenda mpaka unafika mwisho kabisa Morocco, Mauritania. Watu walibaki hapo kuanzia miaka milioni 4 tuna ushahidi, labda walikuwa kabla hata ya hapo, mpaka miaka 50,000 iliyopita ndio watu wakaondoka Afrika au Afrika weusi wakasambaa, wakaenda India kwanza, wakaja kote India yote, Asia yote, wakaenda mpaka China, wakaenda mpaka Ulaya, wengine wakaenda Australia. Nasikia Aborigines ni watu weusi 100% black, ila sasa hivi wamebakia 2%. Wazungu hao wamewaua wote wa. Haya, wakaenda mpaka hao watu wa Morocco na Mauritania, the Moors, wakaenda Marekani kote na napona huko Mexico, wapi wapi, walijaa watu weusi jet black. Ngaja alitudanganya huyu Columbus anasema Red Indians. Wacha hao weusi hawa kina Tyson hawa babu zao walipelekwa huko kama watumwa, lakini the original people ambao wazungu wamewaua. Hao ukiona Waingereza, Wafaransa walikuwa watu watukutu wanawapeleka, wanaona kama vile wanamtupa kisiwani huko. Basi waliofika kwanza kuwa watu wetu wale. Sasa huo tuna ushahidi kweli. Lakini kwenye tena umesema pastor, ukiangalia Biblia mnavyotuambia eti Adam na Eva walikuwa Eden. Sisi watafiti tunaambia tupeleke tukaone kuna dalili wapi hiyo wanasema Garden of Eden. Bustani iko wapi? Lakini mimi nitakupeleka tupeleke Ngorongoro kaone. Nimekwambia uende kote huko utaona watu wetu walikuwepo. Huo ndio ushahidi unasema. Na nikuchomekea hao watu walikuwa wote weusi. Kwa hiyo nasema Mungu hajaumba mzungu. Mzungu ni bahati mbaya. Anakosa rangi. Rangi ya Mungu ni hii jet black. Melanin. Kama unataka Google neno melanin, ndio kiini kinachotia rangi kwenye ngozi. Ikipungua unakuwa albino. Kwa hiyo wazungu watu wote ni maalbino. Asante.